Ujio wa virusi vya korona mnamo mwezi Machi mwaka 2020 umeleta mabadiliko ya fikra na kutafuta njia mbadala za kukuza vijana kwenye maadili mema kando na kuwepo shuleni.
Shifra Football Academy ilianza mwaka wa corona 2020, ambapo ilikuwa corona imepeak, watoto wakakuwa wanazurura, wanakaa wameachwa bila watu wa kuwalea. Sisi kama baadhi ya watu wanne tukaona kuna haja ya kuelimisha hawa watoto kuhusiana na masuala ya corona. Hapo basi ndio mawazo yalizidi kukua mpaka leo hii tukakuwa na Football Academy.
Kulingana nao, Shifra Football Academy ni sehemu ya kukuza vipawa kutoka Shika Adabu, eneo bunge la Likoni, kaunti ya Mombasa.
Malengo makuu ya football ya Shifra Football Academy ni to empower children and youth so as to preserve the future generation. Na hiyo ilikuja baada tukaangalia vijana wengi katika eneo letu, katika location yetu ama katika constituency ya Likoni, walikuwa wengi wanaingia katika molestation gang kama vile wajukuu wa bibi, wakali kwanza, na tukaamua ni njia gani ambayo tutaweza kuisababisha paka haya yote tuyaweze kuyahudumia. Tukasema aliyekuwa ashakuwa, lakini Waswahili wakasema samaki mkunja kile mdogo. Ndio tukaamua wale watoto tuliowapata wa miaka 10, wa miaka 13, miaka 15 na 17 tuweze kuweka ukuta wale wasiende katika ile shughuli zingine.
Kocha wa timu hiyo ya vijana wa miaka 17 kuteremka hadi miaka 10 pia ametaja ushirika baina ya wazazi na wanafunzi kuzaa matunda.
Hapa tuko na watoto wa umri wa chini ya miaka 10, 13, 17 hadi matarajio yetu ni kuwa na mpaka 21. Na matarajio yetu ni kwamba hizi talent zinaweza kuwa exposed nje ili wapate kujinufaisha wao na wazazi wao zaidi.
Sababu ya kuhusisha watoto na vijana katika michuano ya aina hiyo ni njia moja ya kupambana na mila na itikadi kali, haswa eneo hilo la Likoni linalohusishwa na magenge haramu yanayotekeleza uhalifu kwa umma.
Hii programu yetu ni mara ya kwanza na tutarajia iwe kila mwaka tunaendelea. Na hasa ningependa katika malengo yetu hao watoto isiwe hapa ndio mwanzo. Lau kutatokea mdhamini ama kutatokea mfadhili, tuweze kuwasafirisha kwa academy zile kubwa, ama kama itafikia pale mahali tutafikia, basi at least kila mwaka ama baada ya miaka miwili hiyo wanaweza kuingia katika timu kubwa za klabu kubwa.
Leila Hamad, Pwani TV.